Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, 'cause we got you covered. Mbunge wa Mumias Peter Salasya amedai kushambuliwa na kufurushwa kutoka uwanja wa Nyayo mnamo Machi 23, 2025 wakati wa mechi kati ya Kenya na Gabon. Katika video zilizosambaa mitandaoni, anaonekana akizongwa na kundi la watu waliokuwa wakipaza sauti "Heshima idumu, heshimu Raila, heshimu Raila," wakimlazimisha kuondoka uwanjani. Tokeo hili linahusishwa na matamshi ya hivi karibuni ya Salasya dhidi ya Raila Odinga na chama cha ODM baada ya kuondolewa kwenye kamati ya bunge ujumuishaji wa kanda. Salasya alikosoa vikali uongozi wa ODM akidai kuwa Raila anajali maslahi yake binafsi na kuwa makubaliano ya siri na Rais William Ruto. Baada ya kisa hicho, Salasya alichapisha ujumbe kwenye mitandao ya kijamii akisema, "Sikutaka damu imwagike mikononi mwangu, nilikuwa na chaguo, lakini nikachagua amani." Je, unadhani mashambulizi haya yalihamasishwa kisiasa? Je, huu ni ujumbe kwa wanasiasa wa Magharibi wanaotaka kupambana na ODM? Tazama video hii, toa maoni yako, usisahau kulike, kucomment, kushare ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.